Pengine iweze kuhusisha maoni ya wananchi. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Zaidi ya nyumba 280 katika wadi ya Mumenje, kaunti ndogo ya Mbeere Kaskazini huko Embu zimeunganishwa na huduma ya maji safi kufuatia ujenzi wa bwawa lenye thamani ya mamilioni ya shilingi na serikali ya kaunti ya Embu. Mradi huo uliogharimu kaunti zaidi ya shilingi milioni 12 unatarajiwa kunufaisha maelfu ya wakazi ambao wametatizika kwa muda mrefu kutokana na uhaba wa maji. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bwawa hilo, Gavana Cecily Mbarire alisisitiza kujitolea kwa utawala wake kushughulikia changamoto za kudumu za maji katika eneo la Mbeere. Wakazi waliokaribisha mpango huo wakiueleza kunufaisha jamii zao pakubwa.
Hii mradi itatusaidia kwa kunywisha mifugo na ukulima kidogo kidogo, hii small scale irrigation, ili wakulima wetu waweze kufaidika na aina za mboga hizi kidogo kidogo, mboga, nyanya, ndania, vitu kama hizo. Inafaa kusaidia community around 200 households within the area.
Tulikuwa na mashida mingi, tulikuwa tunaendea maji mbali, ng'ombe zetu tulikuwa tunaenda kunywa na huko mbali, zingine zinapotea, tunatafuta inaenda na wenyewe na huko dhura. Saa hii inakunywa pamoja, haiwezi potea, inarudi nyumbani ikiwa yote vile ilitoka kwa nyumba.
Na tuna hope kwamba kwa hii mvua inakuja March tutaweza kupata maji mingi zaidi. Tutatuma injinia angalie vile tunaweza weka solar pump, maji yenu ile mnachota na mitungi iletwe hapa juu zaidi, ndio muweze msiteremke kule chini. Mifugo inaweza teremka, lakini nyinyi mchotee hapa juu.
Wahudumu wa afya katika